Wazee hao wengine wakiendelea kutoa heshima kwake kwa mafanikio makubwa ambayo klabu ya Yanga imeyapata kwa miaka ya karibuni. Limeonekana ni jambo jema kwao, na wote wakiwa wamesimama kwa heshima tayari. Nimkaribishe Ally Kamwe kwa ajili ya utaratibu na ratiba nzima. Karibu.
Asante sana Pasco Evarist Kabombe. Asante sana wazee wetu ambao wamekuja makao makuu siku ya leo. Asante sana meza kuu, na kwa heshima kubwa ningeomba sasa mketi wazee wetu tuweze kuendelea na hili zoezi. Mtazamaji wa Azam TV, kitendo ambacho umekiona dakika chache zilizopita hapo wakati rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said akiingia, mjumbe wa kamati ya utendaji Alex Ngai na CEO wetu akiwa wanaingia, wazee wetu walisimama na kuvua kofia zao ikiwa ni ishara ya kuonyesha heshima na kumvulia kofia. Amedokeza hapa kwamba kumvulia kofia na kumpongeza rais wetu Engineer Hersi Said, lakini pia wajumbe wa kamati ya utendaji kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya ya kuiendesha klabu yetu. Chukue fursa hii kukaribisha Tanzania, shabiki mwanachama klabu ya Young Africans mubashara kupitia Azam TV. Hapa ni makao makuu ya klabu ya Young Africans na tukio la leo maalum kabisa ni tukio la rais wa klabu ya Young Africans akiwa na wajumbe wa kamati ya utendaji, lakini tunaye pia CEO wetu Mr. Andre Mtine. Lengo kubwa ni viongozi wa klabu yetu Young Africans kuja kuwapongeza wazee wa klabu yetu, wazee imara kabisa, wazee shupavu ambao kama mnakumbuka siku ya tarehe 20 mwezi uliopita tuliwakabidhi mechi ya Kariakoo Derby, mechi ya Young Africans dhidi ya Simba, mechi muhimu kabisa wa klabu yetu kwenye safari yetu ya kutetea uchampioni, na alhamdulillah kazi kubwa ikafanyika, dua nzuri ambazo wazee waliweza kuombea wachezaji wetu, tukaweza kupata matokeo mazuri kwenye mchezo. Hivyo leo rais wa klabu yetu amekuja kuwapongeza wazee wetu, amekuja kuzungumza nao, lakini mwishoni tunalo pilau hapa ambalo viongozi na wazee wetu tutakula pamoja, lengo likiwa ni kufurahia na kusherehekea siku ya Wazee Day. Kuifungua shughuli hii, kwanza tupate dua kabla sijatambulisha chochote, tupate dua. Wazee wameniambia tusifanye chochote mpaka tumtangulize Mwenyezi Mungu. Ameandaa kwa ajili ya dua, aje hapa mbele kwa ajili ya kuja kutuongoza kwenye dua hii. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ila hadratin nabiyil Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. E Muumba wa mbingu na ardhi vilivyomo ndani yake, sisi ni wanayanga tumekutana hapa kwanza kumpongeza rais wetu kwa mambo ambaye anatufanyia na kamati yake ya utendaji, na tunakuomba Mwenyezi Mungu tujalie na tuneemeshe, tufikishe mbali zaidi ya hapo katika mashindano haya inshallah. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Na mzee mwingine ambaye ameandaliwa kwa dua, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba sisi waja wako tuko mahali hapa tukikuomba na kukushukuru kwa yale mema yote ambayo unatutendea. Mungu uimarishe timu yetu. Mungu ukawalinde viongozi wetu wanaotuongoza jahazi hili, ukamlinde rais wetu, Kawalinde wajumbe wote wa kamati ya utendaji, lakini sisi tukawa pamoja nasi pamoja nao, ni katika kushirikiana pamoja yetu, ni katika kuomba haya yote tuweze kupata maendeleo mema na yale ambayo tumekusudia. Mungu tunakuomba haya, lakini hata na yale ambayo hatujakuomba, Mungu wajua mahitaji yetu. Tunakuomba haya yote kwa njia yetu Kristo Bwana wetu Kristo. Amen.
Amen. Wazee oye! Wazee oye! Shughuli sasa inaanza. Shughuli sasa inaweza kuanza, na nianze kwa kuitambua meza kuu ambayo tuko nayo hapa. Tunaye rais wa klabu yetu Engineer Hersi Ally Said. Makofi mengi kwake tafadhali. Leo katika pitapita zangu mitandaoni tana mtu mmoja wa upande wa pili anasema imefika hatua sasa na wao wamtumie Engineer Hersi kama mfano. Wanasema engineer ana akili za kizungu. Nikasema mpaka waje wajue akili za Kijapani ambazo pia iko nazo watakuwa wamechelewa sana. Kuongozana na rais wetu naye pia wajumbe wa kamati ya utendaji, tunaye mjumbe Alex Ngai, makofi kwake. Huu ni mjumbe wa kazi maalum. Ngai oe. Jembe kweli kweli kama wazee walivyosema, mjumbe wa kazi maalum. Kuna wajumbe ukiwaona tu unajua klabu imetulia na ipo sehemu salama. Tunaye pia mjumbe Munir Said ambaye yuko pembeni pale kwa mjumbe Alex Ngai. Mjumbe Munir na mjumbe Alex ni wanawakilisha wajumbe wengine ambao wamebanwa kidogo na majukumu, wameshindwa kufika hapa, lakini hii ni safu ya wajumbe wa kamati ya utendaji ambao inamshauri vizuri rais wetu, inaongoza vizuri klabu yetu, na mafanikio ambayo tunayapata ni matunda ya kuwa na viongozi imara katika safu ya juu kabisa ambao tulichagua sisi wanachama wa klabu ya Young Africans. Na hapa tumeungana sasa na makamu wa rais wa klabu yetu Young Africans Arafat Haji, ambaye naye amejiunga kwenye tukio hili la siku ya kuwapa shukrani wazee. Makofi mengi kwa makamu wa rais wa klabu ya Young Africans Arafat Haji. Nilikuwa nadokeza kuambia hii ni safu imara, safu ambayo inatuongoza klabu yetu kwenye mafanikio makubwa, na sisi kama wanachama tukiongozwa na wazee wetu, naamini dua zenu zitakuwa kinga kwa viongozi wetu, na Mwenyezi Mungu atawapa maisha marefu kuhakikisha wanaipeleka mbali zaidi klabu yetu ya Yanga. Lakini pia tunaye mtendaji mkuu wa klabu yetu Mr. Andre Mtine ambaye tuko naye hapa. Mtine, kidogo wasalimie wazee. Ni mzee mwenzenu lakini yupo kwenye uongozi huko. Wanasema kijiji hakikosi wazee. Kwa hiyo kwenye uongozi, kwenye upande wa watendaji huku, kamati ya utendaji ilichagulia mzee wetu Andre Mtine aje atuongoze vijana wengi ambao tupo kwenye utendaji wa kila siku wa club, kuhakikisha tunafanya yale ambayo klabu yetu inatakiwa yafanye kuisaidia klabu yetu iende mbele. Makofi kwa mzee Mtine. Napenda pia kutambua uwepo wa uongozi sasa wa baraza la wazee ambao kwa haraka haraka ningeomba wote msimame. Viongozi wa baraza la wazee wote ambao wako hapa. Viongozi. Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais na wajumbe wa kamati ya utendaji, hawa waliosimama hapa ndio viongozi wa baraza la wazee. Nilikuwa nawatambua hapa ni mwenyekiti na katibu wake, baadaye watapata nafasi ya kuzungumza muweze kufahamu pia baraza la wazee linafanya nini kwenye shughuli za kila siku. Asanteni sana. Natambua pia uwepo wa wafanyakazi wa klabu ya Young Africans kutoka idara tofauti tofauti ambao tumejumuika nao hapa. Lakini mwisho nitambue uwepo wa ndugu zangu waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari ambao wamekuja hapa. Kubwa, ndugu zangu waandishi wa habari, leo ndo ile siku ambao tuliwaambia tunakuja kuwapongeza wazee wetu, Na rais wa klabu anatuongoza kwenye jukumu hilo. Kwa kufungua, nimkaribishe sasa mjumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Young Africans Alex Ngai kuja kuzungumza machache, alafu tutamkaribisha makamu wa rais ambaye atakuja kumkaribisha rais wa Yanga kuzungumza. Mjumbe, karibu sana bwana.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Rais wa klabu Mr. Hersi, makamu wa rais Mr. Arafat, mjumbe wa kamati ya utendaji Bwana Muniri na CEO mzee wangu mzee Mtine, viongozi wa baraza la wazee, wazee wetu, waandishi wa habari na wanachama wengine wa kawaida. Nadhani itifaki imezingatiwa. Mimi wazee sina mengi ya kuongea sana sana, niwapongeze tu kwa jukumu ambayo tuliwapa na mkaweza kuyatendea haki. Kwa baada ya kufanya kazi yenu nzuri iliyotukuka, tumeipata wiki moja ambayo imenyooka vizuri kabisa isiyokuwa na makelele yoyote. Nakumbuka kuna vi-interview fulani nilikuwa naongea, nilikuwa nawaambia kwamba bwana, tunaenda kucheza na timu nzuri ambayo na yenyewe imekuwa ni moja kati ya timu 8 za Afrika ambazo zilikuwa kwenye robo finali. Nikawasifia, nikawasifia, lakini mwisho wa siku nikamwambia lakini tutawafunga. Ila mwisho wa siku tuliwafunga na tuliona tusizidi kudhalilishana sana. Tulimuomba mwalimu, hebu tuishie tu hapo hapo, tucheze mpira basi, lakini pointi 3 atupe, na tutamshukuru Mungu alitupa. Ila kwa taarifa nilionayo, dozi yenu mlikuwa mmeiandaa ilikuwa kubwa. Kwa hiyo tungeweza kuleta shida kidogo. Hivyo mimi nawapongeza sana kwa kweli. Naomba tuendelee kushirikiana ili tuweze kupata kutetea ubingwa wetu, na tuna mechi inayofuata kesho kutwa hapo Kigoma. Basi tuongeze nguvu zaidi ili tuweze kupata matokeo, kupata alama 3 ili tuzidi kusogelea ubingwa. Asanteni sana.
Asante sana mjumbe Alex Ngai, na kabla tujamkaribisha makamu wa rais, tumkaribishe pia mjumbe Muniri aje atusalimie, tujue kidogo kwa upande wake na azungumze na wazee, alafu tuje tumkaribishe makamu wetu wa rais. Karibu mjumbe.
Asalamu alaikum. Yanga oye! Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza nitambue uwepo wa rais wa klabu ya Yanga Bwana Hersi Said, makamu wa rais Arafat Haji, mjumbe mwenzangu Alex Ngai. Wazee wanasema huu ni jembe, ana kazi maalum, na mtendaji wetu mkuu ambaye ni mzee kijana Bwana Mtine. Lakini pia nitambue uwepo wa wazee, viongozi wa wazee wa baraza la wazee, na nitambue uwepo pia wa nyinyi wazee ambao mko hapa mbele yenu, nawakilisha wazee wote waliopo katika nchi hii ya Tanzania. Napenda pia kutambua uwepo wa wafanyakazi wa idara mbalimbali za klabu ya Yanga, lakini pia nashukuru na kutambua waandishi wa habari ambapo mko mbele yetu hapa. Mimi binafsi nawashukuru sana. Nimepata njia au nafasi ya leo sahihi ya kuzungumza na nyinyi kwa kunipa heshima kubwa kuwa miongoni mwa viongozi ambao wanasimamia kilichokuwa cha kwenu. Nimefarijika sana kuwa miongoni mwa watu ambao wanaombewa dua na nyinyi wazee, na bila kusahau kwamba nyinyi pia mlikuwa vijana kama sisi. Itafika stage pia na sisi tutakuwa wazee. Na maana ya mzee, wajibu wa vijana ni kuwahudumia wazee. Sasa sisi mmetupa kazi na kazi yetu sisi ni kuwahudumia, kuhakikisha kabisa mnapata ambacho mlistahili kupata. Nawashukuru sana kwa hilo, na tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, tuendelee kushikamana. Kazi mlionayo ni kubwa, kwa sababu sisi tunajifunza kutokea kwenu. Ukiangalia hata historia ya klabu tangu ilivyoanzishwa, sisi wote ni wadogo na tulikuwa hatujazaliwa, especially sisi viongozi. Kwa hiyo tumepokea hizi harakati na kijiti kutokea kwenu, na tunaomba tena ushirikiano wenu. Penye amani na mshikamano ndio penye sehemu ambapo watu wanaweza wakakaa wakazungumza maneno ya kujenga na yakawezekana. Nawashukuruni sana, Asanteni sana na Allah awabariki sana.
Asante sana mjumbe Munir kwa maneno mafupi mazuri ambayo yametupa furaha sisi wanachama wa klabu ya Young Africans, ya furaha pia na wazee wetu wa klabu ya Yanga. Sasa tumkaribishe makamu wa rais Zanzibar Finest Arafat Haji kuja kuzungumza. Karibu.
Habari za mchana. Salamu alaikum. Rais wa klabu ya Young Africans, kaka yangu Engineer Hersi Said Ali, wajumbe wa kamati ya utendaji Alex Ngai na Munir Saidi, mtendaji mkuu wa klabu ya Young Africans Andre Mtine. Naona wengi wanasema mzee huyu Andre, wakati tunamwajiri nilivyoona umri wake, afu nikimuona na yeye nikamuuliza, mzee vipi, mbona umri wako mkubwa hauendani na mwili wako? Kwa hiyo ni mzee mwenzenu lakini kijana. Kulia kwangu nawaona kama kawaida hamjabadilisha position yenu pale pale. Wazee wetu wa baraza la wazee, president hawa tukiwa na vikao vyetu hawabadilishi position, na leo wameendelea kumaintain. Wazee wetu wote wa Young Africans ambao mmewawakilisha wazee wengi wa klabu yetu, watendaji wa klabu ya Young Africans, waandishi wa habari, daima mbele. Jukumu langu niliopewa hapa leo ni kumkaribisha rais wetu Engineer Hersi Said Ali aweze kuja kuzungumza na nyinyi na kutoa shukrani baada ya kumaliza ile kazi ndogo. Ile ni kazi ndogo sana kwenu wazee, ambayo mlikuwa mmekabidhiwa ya kuupa mji amani na kuipa nchi furaha, na kwa sababu ya busara zenu za uzee mkaongeza na huruma kidogo, mkasema tarehe 5 vijana mlishikilia mkafanya mambo mabaya. Hii tulio tuna busara sisi wazee, lakini nchi imepata amani, wananchi wanayanga wamefurahi. Namuona mzee Mpili mpaka leo anaendelea kufurahi yeye. President, kila tunapokuwa tuna shughuli zetu kubwa kubwa, kwa ruhusa yako umekuwa ukituruhusu tuweze kukutana na kamati hii ya wazee wa Young Africans, kama ulivyo usemi maarufu kwamba hakuna kijiji kisichokuwa na wazee, na sisi umekuwa utamaduni wetu watu wa Young Africans kukutana nao wazee wetu kuweza kuzungumza na kupanga mambo yetu na kwa namna gani tutayafanya yaweze kuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo leo tunakukaribisha President, na ukiridhia pia katika moja ya vikao vyetu na wazee wetu hawa pia tutakuomba siku moja utokee uje usalimie tu wazee wetu na uweze kusikia tunavyokuwa tunajipanga kwenye shughuli zetu za klabu yetu ya Young Africans katika yale mambo yetu ya kutafuta ushindi. Wazee wetu hawa wamekuwa nguzo kubwa katika kutuongoza, kwa sababu katika miaka hii 89 ya klabu yetu ya Young Africans wao wameyaona na kuyajua mengi sana. Kwa hiyo sisi kama vijana tumekuwa tukirudi kwao mara kwa mara kuweza kupata busara zao na kuweza kutuongoza kwa namna gani tuweze kuyaendea mambo yetu katika klabu yetu ya Young Africans. Na ndio maana leo tunasimama hapa tukiwa tunafurahia mafanikio makubwa sana. Pamoja na uongozi wako imara Rais, wazee wetu hawa wamekuwa ni sehemu kubwa sana ya kutusaidia katika kuiongoza taasisi yetu hii ya Young Africans. Lakini shughuli hazijaisha, na kabla sijamalizia nitangulie niombe radhi kwa kuchelewa kufika kidogo President. Leo tuna mchezo wa robo finali kombe la shirikisho la CRDB Bank saa 2 usiku. Sasa nikasema tusije tukaondoka wote huku Kiamboni halafu jambo letu likaharibika. Kwa hiyo nikabidi nibakie Kiamboni kidogo tukiendelea kuliweka sawa jambo letu la jioni, lakini nikasema hapa kwa kuwa hii ndo kamati yetu ya wazee siwezi kukosa kufika. Kwa hiyo mniwie radhi kwa kuchelewa wazee na rais, Sababu ni muhimu pia jambo letu la jioni nalo likakaa vizuri zaidi. Naambiwa vijana wetu wa Tabora wanasema oh, na sisi tunataka kama mambo ya Kigoma kule mashujaa. Naambia sawa, wenzenu walikwenda Zanzibar, sisi tuna wazee pia, twendeni pale Chamazi leo tukaoneshane kazi. Na naamini baada ya shughuli yetu ya leo jambo letu mtaendelea kulisimamia vizuri wazee, na insha Allah hili kombe kama lilivyo kombe la ligi tutaendelea kulibakisha katika mitaa hii ya Twiga na Jangwani ili tuendelee kuitunza na kuisimamia heshima ya klabu yetu ya Young Africans. Kwa kuwa jukumu langu leo sio kusema mengi, naomba sasa nichukue nafasi hii nimkaribishe rais wetu wa klabu ya Young Africans ili aweze kuja kuwasalimia, lakini pia kutoa shukrani za klabu yetu kutokana na ile shughuli ambayo kwa sababu ya uzee wenu muliweka busara nyingi, mkawaonea huruma ndugu zenu, lakini tungefanya yale mara mbili wangekuwa hawapo tena, wangetawanyika, na sisi tunawahitaji waendelee kuwepo ili tuwapige mara nyingi. Kwa hiyo President, karibu sana uweze kuwasalimia na kuzungumza na wazee wetu hawa, na kama wanao watakuwa na ya kwao basi tutawasikiliza pia President.
Makofi mengi kwa makamu wa rais klabu ya Young Africans Arafat Haji. Amemwaga maua ya kutosha kwa wazee. Wazee mkisikia maua ni sifa. Si mnaelewa? Ah, wazee wa Yanga kiboko. Amemwaga maua ya kutosha kwa wazee wa Yanga. Na mimi niwaambie, baada ya kuwapiga tano kwenye mzunguko wa kwanza, hii ya pili walikuja wameuma meno, wamekasirika. Sisi tukasema kimbilio letu lipo kwa wazee wetu. Si mna hasira? Kapambaneni nao hao. Wameangukia pua tena. Walikuja wamekasirika kweli kweli, hatukubali. Sisi wadogo hatuwawezi, tunawakabidhi kwa wazee wetu. Kuja siku mpaka mvua kaitaka kuja hivi, akasema. Makofi mengi wazee wetu bwana. Jipigeni makofi. Nafasi hii ilikuwa ni tumkaribishe sasa rais wa klabu aweze kuzungumza, lakini kwa ruksa yake akasema tuwasikilize kwanza wazee, pengine liko ambalo wanataka kumweleza ili akija kuzungumza yeye aje kumaliza kabisa hafla yetu. Kwa nichukue nafasi hii kumkaribisha mwakilishi wa wazee, mzee wangu Msumi, kuja kuzungumza kwa niaba ya wazee wetu. Karibu.
Yanga oye! Yanga oye! Ndugu viongozi, rais, mjumbe kamati ya utendaji, mtendaji mkuu wa klabu, makamu wa rais, waliokuwa mbele yako ni wazee wa Yanga. Hii tuseme baraza, maana tukisema wazee tunafika karibuni milioni 2 katika nchi hii. Hawa ndio baraza la wazee, na kazi ya wazee kubwa ni kutoa ushauri kwa viongozi, na linalotoka juu kuja chini ni maagizo, sisi ni kutekeleza. Kwa hiyo ni kushukuru kwa niaba ya baraza la wazee, na ndio maana umeona bado ulipoingia hawa wazee walivua kofia, kwa maana sio walivua kofia kwa kukuthibitishia kwamba yale majukumu uliyokukabidhi unayatendea haki. Unapita kwenye historia ya klabu, maana Yanga mambo yake makuu ni manne, na katika mambo makuu hayo manne yote umejaribu kuyagusa. La kwanza, kama tunavyokutana hivi watu wanafahamiana, lakini la pili, wanapokaa tena kama hivi watu wanajadili ule mchezo wa mpira wanaotaka. Tatu, wanaalikana kwenye sherehe. Nne, wanazikana kwenye misiba. Na katika maeneo hayo yote umeyatendea haki. Na la tano ambalo unalolitenda, ambao walioasisi ni klabu hii, maana walioasisi klabu hii walikuwa na fikra za kuingia mbele, na ndio maana wao hawapo duniani wakatuachia mpaka majengo, lakini akafikia mahali yakawa magofu. Sasa tulikuwa na uwanja wa Kaunda, imebakia alama tu. Kwa hiyo mtoto mwenye miaka 20 kwamba hapa kuna uwanja, sema ni uongo. Lakini kwa ubunifu wako kwanza ushaanza kuona kwamba jengo letu la klabu ya Yanga Nasubutu kusema halifanani na jengo lote katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Mimi na swaiba wangu anaishi South Africa. Baada ya kuona haya alikwenda kutembelea vilabu vyote, akasema bado sisi tunaongoza, hao kujamaa hawajafikia. Kwa hiyo tukupe hongera zako. Lakini wazee kazi yao kubwa pia kuasa. Sasa hivi nataka kuwaasa viongozi wangu. Nyinyi ndio tegemeo letu. Lakini kumbuka binadamu sisi tunafanana maumbile, sio tabia wala vitendo. Na msifikirie kwamba nyinyi hapo madarakani kuna watu wanaoulizika. Hawapo, na hiyo ndio siri ya binadamu. Ningekuwa mimi au ingekuwa yule. Kimsingi mnataka mshikamane. Kama kuna tatizo kubwa mnaona linawakwaza nyinyi mmeshindwa kweli, tuiteni sisi wazee wenu tupo. Lingine nataka nitoe angalizo, tena wapeni onyo. Nitakufuatilieni kwenye mitandao, acheni kuandika vitu havina msingi kwenye mitandao. Mkianza kufuata msamiati wa Kiswahili, anaopokea mwingine atakutafasiri vingine. Inawezekana wewe umetaka kumuongelea samaki. Sasa mwenyewe atamchambua samaki mpaka atamuongelea chura. Mtaanza kutengeneza sintofahamu ambao haitusaidii. Kwa sababu hata historia nchi hii imefikia hapa katika mafanikio, uliongoza ni vijana. Na sio hiyo tu. Naomba vitabu. Sio hilo tu. Twende mfano na kwa vitendo. Hii picha waandishi mnaiona? Hawa ni waasisi wa klabu hii na wote walikuwa vijana. Hakuna mzee hata mmoja hapa. Hii picha imepigwa 1948. Humu ukimuona Karume kijana, ukimuona Kondo Kipwata kijana, Kondo mnamfahamu nyinyi, mtoto wake babake yuko humu. Mwinyi Mangara mnamfahamu babake, Mtaruke Mangara yuko humu. Na nitamuinua Mwinyi aje kuwataja kwa majina mmoja hadi mmoja ili nyi waandishi muende na kumbukumbu. Kwa hiyo basi wepo nini vijana ni mafanikio makubwa wa klabu yetu hii. Ogopeni huyu kaleta hili kaleta hili. Nyinyi kama viongozi muwe kama bahari. Bahari inapokea mikondo mingi ya maji, lakini bahari ikai na uchafu. Na ndio maana hata siku moja bahari haichafuki. Sasa mtaletewa vingi, lakini mkae na msimamo wenu, muwe na ubunifu wenu. Na ndio maana sisi wazee hatuhitaji mnachojadili nyinyi. Sisi tunataka mtuletee utekelezaji na mtuambie wazee wetu fanye hivi. Na ndio maana tunaomba bwana, mechi tunawapa wazee, kulikuwa hakuna hoja. Kazi ya wazee ilikuwa kuisimamia, kazi ya wazee ilikuwa kupata furaha yetu. Tunapopata furaha, wale wenye maradhi ya kisukari haipandi, wenye pressure haipandi, chuki nyumbani zinapungua, hata mpira akienda Ngumbuluni huko anapokelewa kwa furaha. Yanga we. Mimi ni msemaji sana. Nakuomba Mwinyi nikuje dakika mbili uje uwatajie jina mmoja hadi mmoja ili kiwe kielelezo tunaposema vijana ndio tegemeo la mafanikio ya klabu yetu, tegemeo la mafanikio ya nchi. Lakini lingine, Mheshimiwa Rais, nilisema hili sio kwamba kwa kuwa naishi naye, hapana. Katika sehemu mmelenga, katika idara hii mmepata kijana sahihi. Idara ya habari imekuja na ubunifu. Unajua huu ni ubunifu. Walifikiri baada ya kumfungia Haji Sande kwamba Yanga watakosa mtu, kumbe walijidanganya bwana. Kimeibuka chuma sijui, kwa sababu huyu kati anakuja hapa mdogo mdogo kwa Dismas Ten, mimi sikutegemea kwamba huyu atakuwa na madini kama haya. Kumbe alikuwa anachota akayaboresha. Leo hii unapoita maafisa habari, una shaka afisa habari wa Yanga kwamba atasema maneno ya kipuzi, atatukana watu, ataita kejeli, halipo. Kama unajua tafasiri ya Kiswahili utaondoka na jibu sahihi nini anaongelea. Kwa hiyo nasema hili jembe, kama atakosea huyu, naomba msimhukumu nyinyi, tuleteni sisi. Narudia tena Mheshimiwa Rais, huyu kama atakosea nyinyi msimhukumu, tuleteni sisi, kwa sababu huyu tumeanza kukaa naye kabla mimi sikutegemea kwamba huyu atakuja kuwa mwandishi wa habari na atafanya vitu vizuri. Kwa hiyo umuhimu wa vijana unaonekana. Bwana Mwinyi, tafadhali njoo uoneshe moja hadi moja. Maana hapa Mtu anapata jumla tu. Sogea pale kwa rais, mtajie mmoja hadi mmoja wapate faida Tanzania.
Salamu.
Yanga wewe.
Naam, salamu alaikum wazee wangu. Kwa jina mimi naitwa Mwinyi Mangara, ni mtoto wa pili wa mzee Mtaruke Mangara ambaye ni muasisi wa klabu hii ya Young African. Mimi kwa kweli sikuruhusiwa kusema sana, lakini nilikuwa na langu moja kwa ruksa yako mwenyekiti na makamu mwenyekiti na uongozi huu. Nilipoona jopo la viongozi limekaa huko, kakangu, ndugu yangu, rafiki yangu Muniri hapa pamoja na wengine, nikaona hapa kuna upungufu hapa, mbona simuoni Arafat? Na ilipoanzishwa klabu hii ilikuwa na mchanganyiko wa bara na visiwani. Kwa hiyo hii picha ukamilifu wake imekuja kuwa kamilika baada ya kufika makamu wa rais Arafat. Kwa sababu hapa kwenye hii picha, ndugu waandishi, mnaomuona hapa katikati kuna mzee marehemu Sheikh Abeid Aman Karume. Hii picha imepigwa mwaka 1948.
Samahani kidogo. Naomba urudi hapo. Hizo mic pia wanahitaji waandishi kupata sauti.
Asante, asante rais. Hii picha imepigwa mwaka 1948. Zanzibar kulikuwa na timu inaitwa African Sports. Mimi sijazaliwa. Mimi nimezaliwa 59. You can see kama alivyosema, lakini ukiangalia hapa mzee Karume huyu hapa, anaofuatia hapa kushoto kwake huyu ni mzee Kondo Kipwata. Kipwata yule mnaomuona machachari. By the way, incidentally Kipwata ni mjomba wangu vile vile. Kwa hiyo utaona hapa anaofuatia hapa ni mzee marehemu Kondo Kipwata. Anaofuatia hapa ni mzee Mtaruke Mangara ambaye ndio babangu mimi mzazi. Hapa jina limenitoka, lakini nyuma ya mzee Mtaruke hapa kuna mzee Tabu Mangara Tabu ambaye kwenye miaka baada, maanake mzee Kondo Kipwata ndo alianza kuwa mwenyekiti wa klabu hii, akafuatia uongozi ukaja kwa mzee Kondo Kipwata ambaye kwa historia niliyoipata aliteuliwa na mzee Karume baada ya kufa mzee Kondo. Kama hapa hamna uchaguzi. Nani wewe hizi hela alikaa nalo hela za klabu hii. Wewe uchaguzi hakuna. Wewe fanya tu hapo mzee Kondo. Kamua mzee Karume katoka wapi? Visiwani. Wao ndio ni nini? Waanzilishi wa Yanga. Lakini hapa kuna mzee Mjinga. Kesi Mjinga mnamfahamu? Baba yake huyu mzee Mjinga. Huyu hapa kuna wazee wa Zanzibari hapa. Wengi wao kwa kweli majina ninayo list ya majina wote, mtanisamee nitataja baadhi yao na mengine mtayapata mkiyataka. Mwenyekiti nadhani rais anayo vile vile, mtampa. Hapa kuna mzee Bajuni. Hao wazee hawa nimewashuhudia. Huyu mzee Bajuni akikaa nyuma ya nyumba yetu ya Ilala hapa mtaa Mwanza. Mzee alikuwa mkali huyu, Yanga matata sana kushinda Ally Kamwe huyu. Huyu mzee Bajuni alikuwa mkali. Lakini hapa vile vile wazee wa Tandika mnamkumbuka mzee Chonjo Mwinchande Digendo. Mzee Chonjo Mwinchande Digendo huyu hapa alikuwa katibu. Hapa kuna mzee Zanga. Kwa hiyo muda ni mfupi. Hapa kuna mzee Chambuso. Nadhani mnamkumbuka mzee Chambuso, ni wazee hapa wengi nyinyi ni wakubwa kuliko mimi, lakini mnamjua mzee Chambuso alivyokuwa matata Yanga kushinda mzee Munelo hapa. Mwenyekiti wangu wa baraza wazee. Hawa kwa kifupi na wengine wote kama mnavyoona, kama alivyosema kakangu hapa Msumi, walikuwa vijana. Hawa walikuwa vijana, wengine kwenye early za 40s au 30s, kwa sababu Yanga imeanzishwa 1935, 1935 walianzisha hawa na wengine ambao hawapo kwenye picha hii. Kwa hiyo mimi nashukuru leo kupata nafasi kuwaelezea na watu kujua kwamba kumbukumbu ya Yanga haikuanza hivi hivi, kumbe ilianza na kukaa pale madarakani Arafat, sio kwamba wanafuata ule ule uanzilishi. Alexander, naona unatikisa kichwa hapo mtendaji wangu, naona unasema haya ndio barabara, na ndio ukweli, na ndio ukweli, na sisi tunaomba mdumu hivyo, watu wa bara na visiwani tushirikiane. Bahati nzuri na mimi nimepata nafasi, Rais, na mimi nimeteuliwa kwenye baraza wazee kwa sababu nimequalify na zaidi ya umri wa miaka 60. Kwa hiyo unajua 60 ukianza kufika, mimi ni mzee kijana kama mtendaji wetu hapa. Najua mtendaji kanizidi umri. Mtendaji CEO umenizidi umri. I'm 64. Mimi nina 64, sishindwi kutoa umri wangu kuwaeleza. Mimi nina miaka 64 na kama mnavyoona, nashukuru sana kupata nafasi leo kuwajulisha wawakilishi, baadhi ya wawakilishi na wengine hawa majina yote mkitaka historia hii tunaipata na nadhani tunayo majina yote mnapata. Kwa hiyo hayo machache, nashukuru sana kupata nafasi, lakini ningewaomba wazee wangu tena tu, kama alivyosema Ally Kamwe hapa, tumpe maua yake kijana wetu kwa kazi nzuri anayofanya, na kwa kweli tunalala burudani jamani. Nachomekea tu kama ulivyochomekea jana. Nimeona clip yako moja. Tunaomba wazee season 2. Asanteni sana.
Asante sana.
Chame, nimesahau kupa mkono bwana.
Asante sana bwana. Asante sana. Hotuba nzuri, umeturudisha kwenye historia nzuri. Na Mwenyezi Mungu atujalie uhai mrefu, pengine miaka 10, 20, 30 baadaye tutapata picha nyingine tukiwa na wazee wetu hawa na sisi tukiwa kwenye umri huu tukawa tunaonyesha wajukuu zetu, bwana huyu alikuwa mzee Msumi, huyu alikuwa mzee Mpili, huyu nani alikuwa machachari huyu. Mwenyezi Mungu aendelee kuiweka Yanga yetu inshallah tupate mafanikio. Baada ya kusikia hayo kutoka kwa wazee, nafikiri ni fursa adhimu sasa tumkaribishe rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said kuweza kuja kuzungumza na wazee wetu. Karibu sana rais.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali cha kukutana hapa leo, lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wa Club Young Africans, makamu wa rais Arafat Haji, wajumbe wa kamati ya utendaji Alex Ngai na Munir Said, lakini pia mtendaji mkuu wa Club Young Africans Andre Mtine. Kulia kwangu ninao wazee wangu, mwenyekiti wetu Mzee Monero, mwenyekiti wa baraza la wazee la Club Young Africans na katibu wake, lakini pia ninao jopo la wazee ambalo leo tumekutana hapa, wanahabari, lakini pia watu ambao wako nyumbani na kwenye vyombo mbalimbali wakiwa wanatufuatilia, pamoja na watendaji wa Club Young Africans. Baada ya kuyasema hayo machache, nianze kwa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwenu wazee, baraza la wazee la Club Young Africans, kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkiifanya. Hii ambayo imefanyika siku ya tarehe 20 ni sehemu ndogo ya mchango wenu ambao umekuwa ukifanya klabu yetu kila siku iendelee kung'aa na iendelee kupata nuru na baraka. Kazi kubwa mnayoifanya, kama mzee wangu Mzee Msumi aliyoisema, jukumu lenu kubwa hasa ni kuhakikisha kwamba sisi kama vijana na viongozi ambao mmetupa dhamana ya kuiongoza klabu hii tunavuna busara zenu kwenye kila hatua ya maendeleo ya klabu yetu. Tunawashukuru sana kwa sababu hilo limekuwa likifanyika wakati wote. Tumekuwa tukiendesha vikao mbalimbali katika level tofauti. Vikao hivyo vimekuwa vikitoa tija ya ushauri na mwongozo kutoka kwenu, vinafika kwenye uongozi wetu na uongozi unayapokea na kuyachakata na kuona jinsi gani sisi kama viongozi ambao mmetupa dhamana tunatekeleza zile ndoto mlizokuwa nazo za kuhakikisha klabu hii inafanya vizuri. Zaidi ya hapo, mmekuwa ni muhimili mkubwa sana katika kuhakikisha ya kwamba ustawi wa klabu yetu unakuwa. Zamani tulikuwa tunaona kabisa jinsi gani wazee walivyokuwa wanaweza kufanya klabu yetu isiwe na utulivu. Lakini nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa busara zenu. Hamjawa wazee ambao mmekuwa ni sababu ya vurugu katika klabu yetu. Mmekuwa ni wazee mnaotumia busara, Mnayotumia muda wenu kuhakikisha ya kwamba mnatuongoza na mnatushauri, na sisi pia tumeyapokea yale ambayo mengi mmekuwa mkiyawaza na mkiyasema mazuri katika kuhakikisha kwamba mustakabali wa klabu yetu unakwenda vizuri. Niwashukuru sana kwa hilo. Lakini la pili, niendelee mbali na kusema klabu ya Young Africans ina makundi tofauti. Ndugu wanahabari, hili ni kundi mojawapo, na hili kundi ni kundi muhimu sana la wazee. Lakini klabu yetu ina makundi mbalimbali. Ina makundi ya vijana, ina makundi sasa hivi tunaanza kufungua mfumo wa kuwapata watoto kupitia wanachama. Nafikiri mmeona utaratibu wa kuhakikisha watoto chini ya miaka 18 wanakuwa pia ni sehemu ya klabu hii. Na makundi mengine mbalimbali, tunakuwa tuna makundi ya hamasa. Mmeona vijana wanasafiri kutoka Tanzania mpaka South Africa kwa basi kwa ajili ya kutoa hamasa kwenye klabu yetu, lakini pia kuwapa motivation wachezaji. Na hilo pia ni katika sehemu nyingine ambayo ni aina ya makundi kadha wa kadha ambayo yapo katika klabu yetu. Lakini hili la wazee pia ni kundi maalum kabisa ambalo tena tunalitambua kwa uongozi na kuwa na baraza la wazee, na limekuwa na mchango mkubwa. Kwa hiyo makundi yote haya ni muhimu katika mustakabali wa klabu yetu. Leo tunaonyeshwa picha imepigwa mwaka 1948. Watu waliweka pamoja jitihada zao kuhakikisha klabu hii inafika hapa. Na watu hao ni experience hiyo iliyotupelekea leo mpaka kukaa hapa tukafurahia kazi ambayo mzee Karume ameifanya, kazi ambayo mzee Kondo Kipata ameifanya, kazi ambayo mzee Mangara Tabu ameifanya. Leo tuko hapa tunajivunia. Kinyume na hapo, tungeweza kuanzisha timu miaka mitatu minne iliyopita na ikaonekana ni timu mpya kabisa ambayo haina historia. Lakini historia za wazee ambao wameweka jitihada zao ndio zinaendelea kutufanya sisi kuwa club namba 1 Tanzania. Niwahakikishie tuna mradi mmoja mzuri sana na wazee wetu wengi wameshiriki hapa kwa nafasi yao. Tuna mradi mzuri sana ambao tutakwenda kuutangaza hivi karibuni, na mradi huo utaweza kubeba kile ambacho kimefanyika katika klabu hii toka kuanzishwa kwake mpaka leo hii tunavyozungumza. Mradi huu utakuja kwenu hivi karibuni, panapo majaliwa, mwezi huu wa 5 mpaka wa 6 mradi huu utakuwa kwenye meza zenu. Ni mradi ambao unakwenda kuonyesha mchango wa kila mmoja ambaye alipita katika klabu hii toka kuanzishwa kwake, kabla ya kuanzishwa kwake. Actually, historia inatuambia klabu hii imeanzishwa tarehe 11 Februari 1935, si ndivyo? Lakini wazee wangu ambao wanaijua historia watakwambia hapana, siku hiyo ndio ilisajiliwa Young Africans. Lakini kulikuwa kuna kazi nyuma yake. Maana yake Yanga haikuzaliwa mwaka 35. Yanga ilizaliwa kabla ya hapo. Na historia hiyo ipo, na nataka niwaambie historia hiyo mtaipata hivi karibuni. Na historia hiyo haijamuacha mtu ambaye amekuwa na mchango kwenye klabu hii. Na hiyo ni historia iliyofanywa na nyie. Sehemu kubwa ambayo tumeipata historia hii ni kupitia kwenu nyie wazee, watu ambao mmetunza kumbukumbu ya picha iliyopigwa mwaka 1948. Sio jambo dogo. Na mkusanyiko ule ambao unambeba mpaka mzee wetu mzee Karume haukuwa ni kwa dhamira nyingine zaidi ya kuijenga klabu ya Young Africans. Lazima tuheshimu michango ya hawa watu, na mchango huo na heshima hiyo tutaiona hivi karibuni, nataka niwaahidi wazee wangu. Lakini zaidi ya hapo, tuna maendeleo yetu ya kila siku ya klabu ambayo hayo pia hatuwezi kuyakimbia, na nyie mmekuwa mchango mkubwa sana. Tunaendesha vikao vya kusikiliza miongozo na ushauri wa wazee wetu, lakini pia vikao mbalimbali ambavyo pia vinaweza kuiombea dua klabu yetu vimekuwa vikifanyika, na hiyo inatengeneza stability ambayo sisi leo tunayo. Niseme tu Kizungu nafikiri kinaweza kuwa kizuri, lakini kitatafsirika Kiswahili. We are very proud of you. Kiswahili tunasema tunajivunia sana nyie wazee wetu. Na kwa bahati mbaya tunaona watu wengine jinsi gani hizi timu zinawaumiza na wazee mpaka machozi yanawatoka. Kuna sehemu ya clip moja niliona Mzee machozi yanamtoka jinsi gani matokeo mabaya ya timu yake yanaweza kumwathiri mzee yule. Na nyie mjione kama ni wenye bahati, kwa sababu wote mnasherehekea na kufurahia kwa sababu ya kazi nzuri inayofanywa na viongozi ambao mmewaamini. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu na tuendelee kuiombea timu yetu kutengeneza uimara huu ambao unawafanya wote, kila mmoja leo anaweza kuweka smile kwenye uso wake, na hii ni shukurani kubwa kwa Mwenyezi Mungu kwa baraka hizo. Aidha, tuliwapa kazi tarehe 20 mwezi uliopita, na dhamira kubwa ilikuwa ni ubunifu ambao unatokana na idara yetu ya habari. Pongeze sana idara ya habari chini ya Ally Kamwe. Najua mazungumzo yalianza muda mrefu, kusema bwana, tumpe nani mechi? Tukagundua ya kwamba hakuna mtu sahihi kwenye mechi ile iliyokuwa inahitaji busara ya hali ya juu kama wazee wetu. Wako wachezaji ambao walikuwa wanaitaka ile mechi kabisa, kwamba mimi naitaka hii mechi sababu mechi ya Simba na Yanga, na mimi nataka niweke pale jina langu tutembee nayo. Tukafika mbali, kuna discussions zilianza, tukataka kuifanya Gamondi Day, lakini maelekezo yangu yalikuwa moja kwa moja, mechi hii inahitaji wazee, weka watu pembeni, kuna mechi zijazo zinakuja. Tukaileta kwenu wazee na mkaitendea haki, na tumeona busara kubwa mlioifanya. Mlikuwa na busara sana, sababu katika historia tunaambiwa ni katika mechi ambayo ilikuwa ina tension kubwa kuliko mechi zote, na tension hiyo ilikuwa inasababishwa na mazingira ya tarehe 5 Novemba. Kwa hiyo mazingira yale yalikuwa yanatengeneza, ukilala usiku wanasema unaweseka, eh? Kwa hiyo mtu akilala anashtuka, hey! Kwa hiyo ile tarehe 20 kadri ilivyokuwa ikikaribia, kuna uwewesekaji fulani ulikuwa unaendelea. Kwa hiyo tukasema hapana, sisi kama vijana tusiibebe, tuwape wazee wetu watumie busara zao, na tunawashukuru kwa busara zenu. Busara zenu zimeweza kufanya kazi vizuri na mechi imeisha salama kwa amani, na tumeweza kupata matokeo, na hicho kilikuwa kitu cha msingi sana. Lakini zaidi ya hapo, tuna jukumu ambalo liko mbele yetu. Dhamira yetu ni kuhakikisha timu yetu inafanikiwa kwenye mashindano ambayo tunashiriki. Tuko kwenye nafasi nzuri ya kutoa ubingwa wa mara 30 panapo majaliwa kwa baraka za Mwenyezi Mungu. Lakini pia tupo katika robo finali ya kombe la CRDB Federation Cup, na leo utakuwa ni mchezo wetu mmoja tutakaocheza Chamazi katika hatua ya robo finali. Tuendelee kuiombea timu yetu, tuendelee kuweka jitihada, na sisi ambao mmetupa jukumu la kuendesha shughuli za club tunafanya kila jitihada kuhakikisha timu yetu inazidi kuwa bora na kuweza kushinda mataji ambayo yako mbele yetu. Kwa hilo ni jambo la kuendelea kila siku, sio la kuishia siku moja. Tuendelee kuiombea timu yetu, lakini unapokutana pia na wazee ni jambo la msingi sana kuweka jitihada pia kuiombea serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna jukumu kubwa sisi kama sehemu ya jamii ambayo inashughulika na michezo, lakini kwa sababu leo wazee wetu mmekuja, nitaomba wakati mnamaliza kwa dua, pamoja na kuiombea Young Africans, lakini tumuombee rais wetu, lakini pia tuliombee taifa letu la Tanzania kwenye ustawi na uimara wa maisha yetu ya kila siku kama Watanzania. Mwisho kabisa, niwashukuru sana wazee wangu sana. Tumekuwa hatuwezi kupiga hatua bila kuwashirikisha katika ushauri, katika mwongozo, lakini pia katika kutuombea. Niwashukuru sana kwa niaba ya uongozi wa Club Young Africans, lakini pia niwashukuru sana kwa kile ambacho kila siku mmekuwa mkikitoa ambacho hakina malipo. Mmeacha shughuli zenu, mmeacha kila kitu kwa ajili ya kuihudumia klabu hii. Sisi hatuna nafasi ya kuwalipa, lakini kuna watu mamilioni ambao wanafurahia kinachofanyika kwenye klabu ya Young Africans. Wakati na wao wanaweka ibada zao na dua zao, basi hizi dua zinawakuta pia nyie. Na mwisho, baraza hili ni sehemu ya uwakilishi wa wazee ambao wako nchi nzima. Najua kuna wazee wako Dodoma sasa hivi, wako Shinyanga, wako Mwanza, ambao kila siku wamekuwa wakituombea. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuwashukuru wazee wetu wote, kuwashukuru makundi mbalimbali ambayo pia yanaiombea klabu yetu. Tunapofanya zile charity au zile sadaka, kuna makundi mengi sana yanatuombea. Tuwashukuru pia.
Na tuendelee kuiombea klabu yetu na mwisho kuliombea taifa letu la Tanzania. Niwashukuru sana na insha Allah tukutane leo jioni Chamazi katika mchezo wa robo finali. CEO, I am sure you have prepared the plan for them to attend the game. I'm expecting them to have their transport, tickets and all of them to be there at Chamazi during our quarter final. Ndugu wazee, nafikiri CEO ameshaandaa utaratibu wenu wote. Leo tukutane Chamazi pale katika mchezo wetu wa robo finali dhidi ya Tabora United. Asanteni sana na niwashukuru sana.
Asante sana Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said. Na tutumie dakika hii pia kuwapa pole Tabora United. Wazee wote leo wanakwenda Chamazi. Wenzao wazee walikuwa majumbani. Sasa leo wazee kwa ruksa ya rais hapa na viongozi wetu wote wanakwenda Chamazi. Tabora kazi anayo. Shukrani sana Bwana President, shukrani kwa viongozi wote ambao mmezungumza hapa. Session inayofuatia sasa hivi rais ni session ya zawadi ambayo viongozi mmeiandaa kwa ajili ya wazee, na aliyeandaliwa kwa ajili ya zawadi Godlisten Anderson Charito Chap Chap, njoo mbele hapa ili viongozi wetu waweze kukabidhi zawadi. Alafu baada ya hapo tutakuwa na zoezi la picha ambalo wazee wetu tutatuongoza kipanda hapa kumi kumi, sio mbaya, tukapata picha ya pamoja watu wote kwa ajili ya kumbukumbu. Hizi ni zawadi za jezi ambazo klabu ya Young Africans, rais wetu, makamu wa rais, wajumbe wa utendaji wameziandaa kwa wazee wetu. Hivyo leo tukienda pale Azam Complex tumependeza. Tushazungumza, tushashiba, tunakuona tumependeza pale Azam Complex. Halafu watu wadogo Makofi bwana kwa mzee Msumi, amekuwa mzee wa kwanza. Utaratibu ushaandaliwa, basi haina shida. Watakuja hapa, yes. Basi kwa utaratibu ambao tumeelekezwa na mzee Msumi ni kwamba yeye amekuja kuwakilisha, alafu ana utaratibu wa kugawa jezi kwa wazee wote ambao wamekuja hapa na wale wengine ambao hawajakuja pia utawafikia mzigo wao, na tutakwenda leo Azam Complex tukiwa tumependeza. Kwa watu wadogo ambao tunacheza nao leo hawezi kutia aibu wazee tena mmependeza. Hii itakuwa jambo la ajabu. Kwa hiyo zoezi kufuatia sasa hivi ni zoezi la picha ambalo ningeomba viongozi wa baraza la wazee mtangulie hapa, katibu na wajumbe wa baraza la wazee tuwe wa kwanza kupata picha za kumbukumbu. Baada ya hapa tutakuwa kuna kula kimeandaliwa hapa kwa ajili ya wazee. Tutakwenda yes, wachache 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 wachache.
Naam, asante sana Ally Kamwe, na hizo ni picha za pamoja ambapo utaratibu wa picha unaendelea kutolewa. Ilikuwa ni shughuli hiyo kwa ajili ya wazee, na kutokana na jambo hilo basi kinachoendelea hapa mara baada ya zawadi, hotuba za rais na wote ambao wamesikika wakizungumza hapo kwamba shughuli sasa imefikia tamati, na sisi pia hatuna la ziada kutoka hapa makao makuu ya klabu ya Yanga ya jijini Dar es Salaam. Kwa niaba ya wote ambao walihusika, mimi ni Pascal Kabombe, ni kuage tu kwa sababu shughuli nzima zote hapa tayari zimekwisha kutamatika. Mpaka wakati mwingine, endelea kutazama Azam Sports.